Serikali wilayani Mbozi mkoani Mbeya imetangaza rasmi kuzuia ujenzi holela wa makazi ya watu unaofanywa na baadhi ya wananchi wilayani humo ili kukabiliana na ongezeko la ujenzi holela katika maeneo ya wilaya hiyo. Mkuu wa wilaya ya Mbozi Ahmed Namohe amewaambia wenyeviti wa mitaa na vitongoji wa mamlaka ya mji wa Vwawa wilayani humo kuwa wanapaswa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wananchi wanaojenga makazi yao kinyume na utaratibu uliowekwa. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Inadaiwa wananchi wa wilaya ya Mbozi hawana utamaduni wa kujenga makazi yao ya kuishi kwa kuwatumia maafisa mipango miji. Matokeo yake ni kukithiri kwa ujenzi holela katika mji wa Vwawa, kwa kuwa makao makuu ya mkoa mpya wa Songwe yanatarajiwa kujengwa hapa mjini Vwawa. Maelekezo yametolewa.
Watu wetu wa idara ya mipango miji kuona sasa kuna umuhimu wa mji huu kuupanga vizuri uwe wa kisasa, makazi holela tuondokane nayo. Swala la kwamba hili shamba la kwangu najenga mimi mwenyewe tuachane nayo. Nikutake mkurugenzi kupitia idara yako ya ardhi na watu wa mipango miji kuhakikisha huu mji unapangika, viwanja vinapatikanika kwa wakati, lakini pia kutenga maeneo ya wazi kwa ajili ya shughuli mbalimbali, lakini pia bila kusahau kujenga maeneo kwa ajili ya taasisi za serikali, bila kusahau taasisi za kidini.
Mkuu wa wilaya ya Mbozi Ahmad Namohe ametoa maelekezo kwa wenyeviti wa serikali za mitaa na vitongoji wa mamlaka ya mji wa Vwawa, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi Edna Mwaigomole anakiri kuwepo na uzembe kwa maafisa wake wa mipango miji.
Lazima la ujenzi lazima lifuate taratibu. Madam ni mji na ni makao makuu ya wilaya ambayo itakuwa makao makuu ya mkoa. Sasa tutaanza kutoa vibali.
Afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya mji wa Vwawa Joel Kaminyoge yeye anaahidi kutekeleza agizo la mkuu wa wilaya ya Mbozi kwa kuanza kutoa elimu ya maksudi kwa viongozi na wananchi wake.
Tunahitaji hapa kwamba wote tuwajibike kwa pamoja, na kama mtu hatafanya hivyo, hatafuata utaratibu tuliopanga huu, maana yake tutamchukulia sheria.
Sisi ni wenye viti wa serikali, sio wenye viti wa siasa. Kwa hiyo sisi tunahitaji kufanya kazi ya serikali, hatufanyi kazi ya siasa. Na wale ambao wanafikiri wenyekiti ni siasa, basi achague kwenda kwenye siasa. Yule anayojua wenyekiti huu ni kuwatumikia wananchi katika kitongoji chake, basi arudi kwenye kazi ya wenyekiti wa serikali, aache siasa.
Desemba 14 mwaka jana, viongozi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji wamechaguliwa na wananchi na sasa hawana nafasi ya kukumbatia siasa, badala yake wawatumikie wananchi.
Hakika nitakuwa mwaminifu na nitashirikiana na jamii pamoja na viongozi wenzangu kwamba katika maendeleo hayaji hivi hivi bila kuchangia.
Sasa kama mimi mwenyekiti natumikia wananchi, kwa kweli ni lazima niwe na wananchi sambamba ili kuleta maendeleo kwa ajili ya mamlaka ya mji wetu wa Vwawa.
Kutoka hapa Vwawa wilayani Mbozi, mimi ni Wasache wa TBC.